Sijui lini atapona. Naishi kwa kuteseka, furaha yangu iko wapi? Ni mateso kila kona. Mungu wangu nione, nateseka na dunia, sina pa kukimbilia, nimebaki mpweke, sina wa kunisaidia, nimebaki tunalia. Mungu sitiri chozi langu, mimi mnyonge, wao wamepanga mimi nikose, haki yangu iko wapi? Mimi mnyonge, tena wanataka nipotee. Thamani ya utu wangu imegeuka tope, kila nalofanya linaleta mistake. Ewe Mungu Baba, mimi mnyonge, nishike mkono Baba nisipotee. Haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda.
Karibu Dazai za asubuhi.
Sio muhimu sana. Unajua vizuri kilichonileta hapa.
Najua Dazai, lakini nami hapa ndo nilikuwa natoka naenda kwenye mizunguko yangu, hivyo nilikuwa naomba kesho uje ufuate pesa yako.
Una uhakika? Kesho nikija hapa nitakuta pesa yangu?
Ndio dada, nina uhakika kesho ukija unaipata pesa yako.
Hizo porojo zako zimezoeleka sana kwenye masikio yangu. Hivyo basi, naomba nikukuachie kitu kimoja. Safari hii nisipoikuta pesa yangu ya kodi, usije ukaona mimi mbaya. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa Dazai.
Dada.
Wewe mbona mapema sana? Ndio unaenda kazini?
Sasa dada, niendelee kukaa hapa hadi saa ngapi? Bwana, nende zangu site huko nikakae kae kwanza huko. Sema hata hivyo sitokaa hadi jioni. Mchana tu hivi nafikiri nitarudi.
Lakini nilikuwa sana washe moto nikupikie chai. Sio tuondoka na njaa kweli?
Dada, hiyo chai yako wewe kunywa mwenyewe bwana. Mimi ngoja kwanza niende huko nikapige dili zangu, nikimaliza maana bosi mwenyewe haeleweki yule, unashangaa na mtu mwingine.
Kwa hiyo chakula cha mchana nataka kurudi.
Hapo sasa kwenye cha mchana kule. Weka cha mchana hapo, mimi nitakuja.
Haya basi, kazi njema mdogo wangu.
Haya, poa baba.
Haya.
Haya.
Mtu, mbona hivyo? Unawaza nini? Usiniambie bado unazingatia ile swala la jana, kati tushaongea tumeamaliza. Mpenzi wangu, mbona unakuwa hivyo wakati tulishaongea ya mambo tukayamaliza? Nikakiri makosa yangu na nikakuomba msamaha. Mbona ndio kwa hivyo?
Mwajuma, vaa nguo zako na uondoke, ni asubuhi sasa.
Mimi siwezi kuondoka ukiwa katika hali hii.
Unatakaje Mwajuma?
Mimi nataka utoke katika hiyo hali, uwe kama nilivyokuzoea.
Oh, hivyo tu.
Ndiyo baby.
Sasa basi, naomba uniahidi kuwa hutocheza tena kibao kata.
Mpenzi wangu, haki ya Mungu na kuahidi, sirudi tena kucheza kibao kata wala baikoko. Najua wewe haupendi, afu sipendi nikuudhi.
Sawa, kama unaniahidi kuwa hautocheza tena kibao kata wala baikoko, basi nimekusamehe.
Kweli mpenzi wangu?
Yeah. Ila nina lingine kutoka kwako.
Wewe nawe, aya lipi tena?
Unajua mimi na wewe jana tumelala kama mtu na dada yake. Hivyo basi hamna kutoka mpaka jioni.
Oh baby, yes I do, yes I do, yes I do. Oh baby, yes I do, yes I do, yes I do. Oh baby, yes I do, yes I do, yes I do. Oh baby, yes I do, yes I do, yes I do.
Yaani leo umeme umenikata kabisa. Yaani nimekuja, yaani nimetoka zangu home huko, nimekuja leo nina vibe ya kufanya kazi lakini da! Nimechoka hapa kuchoka yani. Yaani nimechoka mno.
Wewe subiri kwanza mradi huo wa maji huo ukikamilika huo ndio tutajua tunaishi vipi.
Maji wapi? Ishakuwa kero, umeme unakatika kutwa mara tatu sasa hivi. Yaani watu hatufanyi kazi kwa raha.
Sasa wewe sikilizia, Mama Samia si yupo?
Yaani umeme sasa hivi imekuwa kero. Yaani imekuwa kero sasa hivi. Sasa hapa najifikiria nirudi sijui nyumbani, sijui nibaki, unaondoka unashangaa huko umerudi. Ah. Oya.
My baby boo, you so sweet. Nimekupenda mwenyewe, wewe ndo laziz ya habib, nikifa nizikwe na wewe. Epuka wanafiki wanaodis, penzi letu mimi na wewe. Baby kuwa makini, niamini, tuzidi kusonga mbele. Raha ninazopata kwako sioni kwa mwingine, baby unanikosha roho. Uzuri wako baby truly sioni kwa mwingine, baby umenibamba mo. Ukiniacha baby chuo sijaona mwingine, baby utaniumiza roho. Penzi lako tamu baby sijaona pengine, baby unanikosha roho. Kwako
Ah, Siwa huyo.
Ah, nimekuja leo nimefufuka.
Tulikumisi mno. Kasema jamani, tumemisi kula matunda Siwa. Eh?
Leo mangapi?
Haya, mimi nigae mawili kama kawaida yangu. Silagi sana. Sijui kama mkubwa leo sijui anakula nini. Maana yake anapendaga sana ndizi.
Kwa nifanyeje, nimpe ndizi au?
Sema matunda ya leo bwana madogo dogo, machungwa yako ya leo. Yaani kama vile nyeti za mbuzi. Yaani ni madogo dogo kweli yani.
mbele. Raha ninazopata kwako sioni kwa mwingine, baby unanikosha roho. Uzuri wako baby truly sioni kwa mwingine, baby umenibamba mo. Ukiniacha baby chuo sijaona mwingine, baby utaniumiza roho. Penzi lako tamu baby sijaona pengine, baby unanikosha roho. Kwako nimefika game over, ulivyo mzuri kukuacha noma. Zidisha penzi baby take over, kwako.
Kuwa kama zoba.
Oya. Mbona umedoa sana? Vipi umemuelewa nini mtoto yule? Tafuta hela bobu, wanawake hawapo. Wewe jifanya nani? Unataka ujiingize huko, unataka kujiingiza wewe huko, si tulishakimbiaga huko. Wewe achana nao wanawake, tafuta hela tu saizi. Tutafute hela, mbeleni huko tutakuja kuoa mipati, miharusi ya maana tutaifanya. Lakini sasa hivi tutafute hela mwanangu. Sema umeme da. Umeme mieuso sana.
Chuma on the beat.
Shogangu, kulikoni unapika leo au wale anakuja kula?
Ajikula wapi mtoto wa kishua yule? Nimeamua tu kujipikilisha. Nimechoka. Kila siku kula mgawani chakula cha mwanamke mwenzangu. Alafu nimeona leo nijipikie zangu.
Na kweli shoga yangu, mwanamke mapishi sio kila siku kula vyakula anavyopika wanawake wenzio, mara moja moja kula cha kwako.
Maana hata nikiolewa na ule akute tayari nishazoea kupika hivyo.
Shoga yangu, mimi nimekuja nije nikupe umbea, maana nimeshindwa kabisa kukaa nao.
Ehe, umbea gani?
Jana si ndio ulikuwa usiku wa tarumbeta? Nikaenda kumchukua Mwajuma, tukaenda naye mpaka kule. Kufika senze kufika bibi za watu.
Kama kawaida yake awezaki kuvunga yule. Ehe, kimeendelea nini tena huko?
Bia ndo zikampanda kichwani. Hiyo miuno alianza kuikata hapo sio ya nchi hii dada.
Toba. Ehe, ikawaje?
Si ndo akapanda hadi stejini. Nyimbo zinazopigwa pale malkia ya kucheza yeye. Kikipigwa kibao kata yumo, baikoko ndo usiseme. Si ndo akaanza kusaula nguo moja moja. Hamadi akatokea James. Kambeba mkuku mkuku, kaondoka naye. Hivi ninavyokuambia nimepita nyumbani kwake sijamkuta. Na isa atakuwa bado yupo kwa huyo James. Maana hata simu yake haipatikani.
Hivi huyu ndugu yako bado hajaacha tabia zake tu za kuvua nguo ovyo. Alafu mi mara nyingi namzuia yule pombe haziwezi. Nishamkataza akienda kwenye shughuli aache kunywa vilevi, maana najua yule hajiwezi kabisa.
Hayo ndo aliyotokea na ndo aliyofanya shoga yako.
Aka kumbe ndio maana na mimi nampigia simu yake hapatikani tangu asubuhi. Nikajua ni kawaida tu lazima chaji, kumbe kashaya bananga. Mungu, si kapigika huko.
Hayo mengine mi hayanihusu. Mimi nilipita nikupe umbea. Kwa wewe muonye umbea, kama mchachu tema, kama mtamu enjoy, kwa heri.
Sasa unaenda wapi mapema yote?
Naenda kudai pesa za kijora za shughuli ya Mahawa. Maana unajua jambo linakaribia na mimi ndio kijumbe.
Haya mwaya, bye.
Maneno ya kula narudisha huku, maneno ya huku anayapeleka kule. Huyu dada navaa vikuku, yani huyu dada kumbe mwabule. Maneno ya kula narudisha huku, maneno ya huku anayapeleka kule. Huyu dada navaa vikuku.
Siwa. Siwa rafiki yangu. Hayupo. Mbona sio kawaida yake? Mpaka muda huu bado hajafika. Muda huu anakuwa ameshafika tayari. Ila sio mbaya. Huenda biashara imeenda vizuri leo. Huyu binti, Mungu endelea kumsaidia tu. Acha nikae tu nimsubirie, atanikuta.
Ah, siwa huyo.
Aule.
Ah, naona unaendelea na uchakalikaji wako.
Ah, kawaida maisha bila kutafuta ndugu yangu, tutakufa njaa.
Ni kweli kabisa, maisha ni kupambana.
Ndio hivyo.
Ah, nimenye chungwa moja faster.
Maajabu. Au leo umeniungisha.
Sasa kwa nini sikuungishe si?
Aya bwana.
Wewe nimenyee.
Ngoja nikupe leo nalolitaka. Sio nataka chungwa.
Eh, si unajua.
Ngoja nikumenyee. Kwa hiyo aule vipi zile mishemishe zako?
Mishe safi, si unajua tena.
Ah?
Yeah, yeah. Whoa, whoa. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Oh, oh, oh.
Chuma on the beat.
Walionilea hapo tena duniani, natahabika nadhulumika, sina thamani. E Mungu wangu, unione na mimi, napitia changamoto na sijui zitakwisha lini. Umri wangu ni mdogo, ninayopitia ni makubwa. Naishi duniani kama kunguru wa kufugwa. Uwezo wangu ni mdogo, nashindana na wakubwa. Yani duniani binadamu wabaya. Hiki kidonda sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata. Hiki kidonda sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata. Hiki kidonda cha moyo sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata.
Haya maumivu ya kidonda yataisha lini? Nanyanyasika nateseka kila siku mimi. Haya maumivu ya kidonda yataisha lini? Nanyanyasika nateseka kila siku mimi. Haya maumivu ya kidonda, kidonda yeah. Haya maumivu ya kidonda, kidonda yeah. Haya maumivu ya kidonda, kidonda yeah. Haya maumivu ya kidonda, kidonda yeah.
Ni bora kingekuwa kidonda cha kawaida, useme kingepona lingebaki kovu. Hiki kidonda cha moyo nishachoka kuhifadhia ya maovu, maovu.
Hello, mambo vipi? Ni matumaini yetu uko poa kabisa wewe ambaye unatufuatilia. Niliyesimama hapa mbele yako leo sio mwingine bali naitwa Cliff Davis. Mimi ni digital platform wa akaunti ya Jones Africa TV ambaye niko hapa kwa ajili ya kuja kukujuza wewe mfuatiliaji wetu vitu vizuri sana ambavyo tumekuandalia sisi kama Jones Africa TV, kama African Films pia. Tuna series yetu mpya ambayo inaitwa Kidonda. Imetoka na ni fursa yako sasa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenda kuicheki. Ni series moja kali sana ambayo utajifunza vitu vingi sana endapo utakapoitazama. Ni bonge moja la movie, bonge moja la series, bonge moja la bongo movie kutoka hapa Morogoro, Tanzania. So tumeifanya hiyo series ya Kidonda na imeshaanza kutoka rasmi episode ya kwanza. So tunakuomba sana endelea kutusupport, support yako ni muhimu sana na support yako ni ndogo tu. Hakikisha kwamba unaangalia alafu una like, una comment, na kingine bila kusahau wewe ambaye unataka kufanya matangazo na sisi, una biashara yako, una kampuni yako, unahitaji kuja kufanya biashara na African Films, unahitaji kuja kufanya biashara na Jones Africa TV, unahitaji kuja kufanya biashara na Kidonda Series, unakaribishwa sana. Maelekezo mengine yote utapata chini kwenye caption. Pia kuna namba za simu ambazo utapiga hapo, WhatsApp pia tunapatikana huko. Kwa hiyo ni wewe tu, tunakukaribisha sana Ndugu yetu mpendwa ambaye unatupenda, unatufuatilia na unapenda kazi ambayo tunaifanya. Karibu sana kutazama Kidonda series is out right now.
Haya maumivu ya kidonda yanazidi kunitesa, sijui lini yatapona. Naishi kwa kuteseka, furaha yangu iko wapi? Ni mateso kila kona. Mungu wangu nione, nateseka na dunia,
Sina pa kukimbilia,
nimebaki mpweke, sina wa kunisaidia.
nimebaki tunalia.
Mungu sitiri chozi langu, mi mnyonge, wao wamepanga mimi nikose. Haki yangu iko wapi? Mi mnyonge, tena wanataka nipotee. Thamani ya utu wangu imegeuka tope, kila nalofanya linaleta mistake. Ewe Mungu Baba, mi mnyonge, nishike mkono Baba nisipotee. Haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, sijui lini yatapona. Yeah. Haya maumivu ya kidonda, yeah. Sijui lini yatapona. Yeah. Haya maumivu ya kidonda.